Ni siku ya saba sasa tangu mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma nchini kuanza rasmi kote nchini.
Solidarity forever. Solidarity forever.
Kumi kwenye hewa.
Solidarity forever. For the union makes us strong.
Katika chuo kikuu cha Pwani mjini Kilifi, kaunti ya Kilifi, shughuli za masomo zimeendelea kutatizika huku wahadhiri wakikongamana nje ya madarasa wakiendelea kujadiliana.
In other words, tukipata ile pesa ambayo inakuja kidogo, tuombe ikuje leo. Tukipata, tusislacken, tuenjoy ndio.
Wakiongozwa na mwenyekiti wa muungano wa wafanyakazi wa chuo kikuu cha Pwani Rumba Mwachiramba, serikali siku ya Ijumaa wiki jana ilitoa shilingi milioni 11 kwa chuo hicho, lakini cha kushangaza pesa hizo hazijawafikia.
Ahadi ilikuwa mwezi wa saba ile fungu la kwanza lifike, tukasubiri mpaka kufika mwezi wa tisa ikawa bado, ndio wale viranja wakuu wakaitisha mgomo huu. Jambo la kusikitisha ni kwamba chuo hiki kikapata ule mgao wetu takriban milioni 41 siku ya Ijumaa. Leo ni Jumanne, lakini wangwana hawa hawajapata fungu lao.
We have arrears for the CBA 2017-2021 amounting to 8 billion. The government has said nothing with reference to these arrears, and it must engage the unions and it must pay 8 billion to members of staff. We are not negotiating further because this has been negotiated and determined by the court.
Wahadhiri hao wanasema hawatakubali kunyanyaswa katika kusaka haki yao na wataendelea na mgomo hadi pale serikali itakapowafikia makubaliano.
Tumeangalia serikali ina ujanja, haitaki kuzungumza, inachelewesha mazungumzo. Baada ya kuchelewesha, mkikutana wanakwambia sisi arrears yetu ni mwaka mmoja, tunapoteza miaka mingapi? Mitatu. Sasa tukasema safari hii mwaka vile umeanza 2025, tunataka tuzungumze kabla ya huu mwaka kuisha. Hata kama tutapoteza miezi, lakini hatutapoteza miaka kama vile tulivyopoteza.
Kwa upande wake, naibu mwenyekiti wa muungano wa wafanyakazi katika chuo hicho UASU Violet Aura, serikali inafaa kutekeleza matakwa yao matatu ya kuwalipa malimbikizi ya mishahara kama walivyokubaliana. Aura ameitaka serikali kusikiliza kilio cha wahadhiri kwa kuwapa kilicho chao, akisema hawatasitisha mgomo wao.
We are barely surviving as university lecturers. And so we want to implore upon the government, the CS, Honorable Ogamba Migosi, please come to our rescue. The PS, Dr. Beatrice Inyangala, you are involved in this. The SRC, the Salaries and Remuneration Commission, you are also part of our problem. The Treasury CS, Honorable Mbadi, where you sit, there is a lot of money. Can you release it to the universities? Today, today.
Mgomo huo umeendelea kutatiza shughuli za masomo huku madarasa yakisalia mahame, wanafunzi wasijue la kufanya. Baadhi ya wanafunzi hapa, hasa wale waliojiunga na chuo hiki hivi majuzi, wanashinikiza serikali kuwapa wahadhiri kilicho chao ili waendelee na masomo.
Currently, when we opened school, we expected a lot from our lecturers, like we are going to be taught, and we were really yearning to complete our fourth year by next year. But now, due to strike, it's so difficult for us to finish fourth year, and we don't know the next step that is going to take. So right now, like I started studying long time ago, and we expect to finish university. So we are pleading for the government to at least assist our lecturers, pay them well, so that even the graduates can graduate, because they're also waiting for the graduation.
It's my first time in the university. Ningekuja kujua more, like nifunzwe, ni get the life experience, and then to my disappointment, like so government may to fail, like they fail to pay the lecturers, so we are suffering.
Wahadhiri hao wametishia kuandaa maandamano makubwa jijini Nairobi Jumatano hii katika juhudi za kuwasilisha ujumbe kwa serikali.
Hii ni haki yetu na haki haizami, na ni deni, na deni na deni ni kulipwa. So tunasukumana. Kesho Nairobi kutakuwa na mkutano mkuu wa kusukumana kwa jambo hili na tutapambana. So kitaelewe Solidarity. Asante.
Nikiripotia COCOFM kutoka Chuo Kikuu cha Pwani mjini Kilifi, kaunti ya Kilifi, mimi ni Joseph Jira.
COCOFM, ladhayapwani.